Maana yake ni kwamba nyongeza mpya za umeme megawati 139 ndani ya mwaka mmoja.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Dotto Biteko alilolisema kuhusiana na mahitaji ya umeme nchini yameongezeka kila mwaka, ambapo kwa mwaka umeongezeka ongezeko ni megawati 304 ambayo ni sawa na umeme uliozalishwa Kinyerezi. Kutokana na ongezeko hilo kuwa kubwa, hata miaka 10 haitafika Julius Nyerere itakuwa imezidiwa, na hivyo kuna uhitaji wa kupata vyanzo vingine vya kuzalisha umeme.
Mwaka 2017-18 mahitaji ya juu ya umeme, maximum demand, ilikuwa megawati 1045.7. Mwaka mmoja uliofuata 2018-19 yakaongezeka kutoka 1045 mpaka 1116. Maana yake kwa mwaka mmoja mahitaji mapya ya megawati 70 yalipatikana. Unazungumza kwa mwaka mmoja ilihitajika mtera moja. Mwaka uliofuata 2019 2020 tulishuka, mahitaji yale yakaongezeka kutoka 1116 yakaenda 1151.7, kwa gepu megawati 35 ziliongezeka. Mwaka uliofuata 2021 tukatoka 1151.7 tukaenda 1201.02, zikaongezeka megawati 49. Mwaka 2021-22, na hapa mnisikilize vizuri, maximum demand ikatoka megawati 1201.02 ikaenda megawati 1340. Unaweza ukaona hiyo hike inavyotokea. Maana yake ni kwamba nyongeza mpya za umeme megawati 139 ndani ya mwaka mmoja. Sasa mwaka wa jana, kwa taarifa ya leo, maximum demand ilikuwa 1440.68, imeenda 1670, na hii tunazungumza Juni. Hawa wakati wanafanya utafiti, maximum demand actually imeshatoka kwa kipindi cha miezi miwili, imetoka kwenye 1470, sasa hivi ni 1645. Tunahitaji umeme mpya megawati 304. Kwa hiyo Kinyerezi nzima unahitaji ndani ya mwaka.